Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Je, una ndoto za kusoma nje ya nchi lakini hauna kipato cha kutosha kukamilisha ndoto yako? Je, umewaza ni wapi unaweza kupata mkopo usio na riba wa kukuwezesha kusoma nje ya nchi? Global Education Link wakishirikiana na Mwalimu Commercial Bank waweza kukamilisha ndoto zako kwa kukupa mkopo nafuu kwa ajili ya masomo yako. Tupigie simu namba 0677600100 au info@loan@gel.co.tz. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Katika kuendelea na harakati mbalimbali za taasisi ya Jamiatu Akhlaqul Islamia visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, imefunga kambi kwa mara nyingine tena katika kituo cha wazee kilichopo Welezo, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, kwa lengo la kuhudumikia wazee hao na kuwafanyia usafi na kuwapa huduma za kibinadamu. Akitoa shukrani zake, Sister Gema Rodriguez ambaye pia ni mkuu wa utawala katika kituo hicho kwa taasisi ya JAI amesema amefurahishwa sana na kitendo hicho, hali inawafanya wazee waliopo kituoni hapo kuwapa faraja na kuwatembelea pamoja na kuwapa huduma hizo.
Kazi yao ya huruma kwa kituo hii wazee. Na vile tunaona mahali imeshakuwa vizuri na metameta, nashukuru sana kwa usafi wamefanya ili watusaidie katika kazi hii ya kuhudumia wazee. Na vile wamekuja hapa, si mara kwanza wameshafika hapa, na kila mara wakati wanakuja kweli wanatusaidia sana. Nashukuru sana. Kwa vile wamekuja kwa wengi, wanatupatia moyo kwa huduma yao kwa kuja kufanya kazi hii. Na hii si kwa hawa tu, na naomba kwa watu wengine waje watusaidie kwa hii kazi. Hapa kazi iko nyingi, na kama tunajua wazee wanahitaji msaada huu. Kwa hivyo tumefurahi sana kwa ushirikiano yao mema kwa sisi. Asante.
Naye msaidizi mratibu wa taasisi ya JAI visiwani Zanzibar, Sheikh Rubea, ameelezea sababu ambazo zinawapelekea wao mara kwa mara kuenda kituoni hapo na kuwahudumikia wazee hao. Lengo ni kutafuta radhi za Allah sambamba na kushajiisha jamii kufanya matendo yaliyo mema.
Kuna mambo mengi ambayo yametupelekea tuje hapa, na miongoni mwa mambo makuu ambayo yanatupelekea hasa tuje hapa kuwasaidia wazee, kuangalia kwamba ile athari ambayo wanapata wazee au zile dhima ambazo zinakumba wazee. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia wazee, at least na wao wajihisi kwamba wasijihisi kwamba wapweke, lakini pia kwa wazee nao wakae katika hali ya usafi, hali katika mazingira yenye kupendeza kama binadamu wengine wanaostahili. Wallahi ni mara nyingi, hii inaweza ikafikia mara ya 6 au ya 7, yafika ya 6 au ya 7, kwa sababu hii tayari tushaanza hii zaidi ya miezi 3 tena, au yafika miezi 4 tangu tunakuja hapa. Kwa hiyo tunapanga kila mwezi mara 2. Kwa hiyo kila mwezi mara 2 tayari na ishakuwa miezi 4. Kwa hiyo tayari ishakuwa ni muda mrefu. Kwa kweli wito ninaotoa kwa wazee ni kwa jamaa au kwa Waislamu kwa ujumla, kwamba sisi tumejikita na akhlaki kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka siku aliwakusanya maswahaba akawauliza, nani kati yenu katoa sadaka? Nani kati yenu leo kenda kuangalia mgonjwa? Nani kati yenu kenda kushughulikia jeneza? Kwa jamii yajue haya. Kwa hiyo wayajue kwamba kila jambo la kuangalia wagonjwa ni swala la muhimu, lakini vile vile kusaidia jamaa na majirani jambo swala la muhimu katika Uislamu wetu na jamii kwa jumla. Lakini vile vile kutoa sadaka ni jambo la muhimu zaidi, kwa sababu hata ilipozungumziwa swala katika maeneo mengi, ikizungumziwa swala basi na sadaka iko nyuma. Kwa wito kwa jamii kwa wasiwe nyuma katika masuala haya ya khairati, katika kuleta ustawi wa jamii iliyo bora.
Na wadau mbalimbali wa taasisi hiyo wameitaka jamii kutenda mambo yaliyo mema na kushiriki katika taasisi hiyo ili kuwapa jamii huduma iliyo bora.
Well, basically kipi nimejifunza? Nimejifunza mengi sana, kwa kuelezea ni muda utakuwa hautoshi, ila tu kiufupi ilikuwa kuwaje nilikuja mpaka nika link na hii JAI. Nilikutana na Brother Fahmi hapa, akaniambia kama kila Jumamosi, nafikiri Jumamosi au baada ya Jumamosi, Jumamosi inayofuata watu wanajumuika hapa kufanya usafi, na Nikafikiria na mimi kama kuna fungu hapa sitaki kulikosa. Kwa hiyo nilichojifunza kwamba hapa kuna neema kuja kusaidia wazee hapa. Hatuwezi jua sisi nani atatusaidia uzeeni, na ndo tupo njiani tunaelekea. Kwa hiyo ni bora. Kwa hiyo kama kuna wenzetu huko wako free wakaja kujumuika na sisi au na JAI TV hapa, inshallah tukajumuika pamoja tukasaidia wazee. Sisi ndo wazee wa baadaye. Kwa upande wa vijana ambao wengi sana kama siku za Jumamosi kama hizi, na sio kila Jumamosi, nafikiri ni kila baada ya Jumamosi, Jumamosi inayofuata, kama kuna mtu yeyote ana muda na time, bora uje kuispend hapa kuliko mambo mengine ambayo tunafanya huko nje ya kipuuzi. Hata kama si ya kipuuzi, lakini kama kuna ambalo halina muhimu, ni bora tukajumuika hapa, labda ningesema hivyo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.